Lengo kubwa la ziara hii ya leo kwanza ilikuwa ni kuitambua vizuri na kuisoma vizuri juu ya hili shirika letu la nyumba la taifa, National Housing, jinsi gani wanafanya kazi, la kwanza hilo. Lakini pili, kutambua pia changamoto wanazokabiliana nazo, sababu maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni anatutaka sisi mawaziri wake kwenda kuhakikisha kwamba mambo yote yanayofanyika ndani ya serikali hayakwami, kwa maana ya kwamba yeye anataka tuwe solution oriented ministers, sio mawaziri wa kwamba mnakwenda kazi yenu nyinyi mnapiga piga tu maneno maneno. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakachokifanya kwanza ilikuwa ni kwenda kukutana na management nzima ya NHC kama shirika wakiongozwa na bodi yao. Tumekutana kwa pamoja, tumeweza kufanya mazungumzo ya kina sana juu ya shirika linaendeshaje shughuli zake kwanza, lakini pili, kama kuna mikwamo yoyote ndani ya shirika hili. Lakini baada ya hapo pia kujua, kwa sababu shirika hili la NHC linafanya kazi nyingi, linafanya miradi mingi. Kwa hiyo pia walipata nafasi ya kunieleza juu ya maeneo ambayo wao wanafanyia kazi, lakini pia mifumo wanafanyia kazi. Kwa hiyo nimewaelewa sana, lakini pia pamoja na hiyo walipata nafasi ya kunielekeza juu ya miradi ambayo wanafanya. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa siku ya leo, moja ya mradi mkubwa ambao nataka kwenda kutazama ni wa Morocco Square, kwa sababu mradi huu una sifa nyingi. Ukiachia miradi iko mingi, lakini mradi huu ni moja ya mradi ambao una sura ya kipekee. Kama mnafahamu, hii junction ya Morocco ni moja ya junction kubwa sana katika maeneo ya makutano katika Dar es Salaam hii. Kwa hiyo huu mradi kutokana na sura yake, kutokana na jinsi ambavyo umepangwa, niliona kwamba kuna umuhimu wa kuja kuona mwenyewe mradi huu unafanyaje. Na mimi binafsi yangu nimshukuru sana mkurugenzi mkuu na bodi yao yote kwa jinsi ambavyo wamenipa ushirikiano huu, kwa sababu ungeweza kusema twende Morocco Square kule, wakakwambia bwana mzee, subiri kidogo kwanza tuoshe, tufagefagie zile corridor, lakini hapana. Wao wakasema mzee, twende kule, utakayoona kule mengine yale utatusamehe kidogo, lakini nataka ukaone ule mradi umekwama wapi, ili haya tulokusimulia uweze kuyaona. Binafsi yangu niseme mkurugenzi kwamba nimeridhika na mazingira niliyoyaona. Changamoto tulizoziona hapa, jukumu la serikali kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi ili nchi iende mbele. Kwa maana ya kwamba ukisema sijui kwamba uanze kumtafuta nani umlaumu kafanya nini, hilo sio jukumu letu. Jukumu letu la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mradi huu umekwama wapi, tunakwendaje mbele kuanzia hapo. Na mradi huu tumeuona na thamani ya pesa inaonekana, na kwangu mimi binafsi nimeridhika sana. Na msingi zaidi pale ambapo tumepeana maelekezo katika kikao juu ya kutafuta zile funds kwa ajili ya kumalizia mradi huu, nadhani sasa twende tukahakikisha kwamba zinapatikana. Wale wa partners wetu ambao wanakwenda kusaidia, tuhakikisha tunafanya nao mawasiliano haraka iwezekanavyo. Na mimi kwa upande wangu kama waziri au naibu waziri wa wizara hii, nataka nikuhakikishie kwamba nitakupa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi kwa Watanzania.
Hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutupa privilege hii ya kututembelea leo. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu tena Morocco Square, karibu tena Shirika la Nyumba la Taifa, kwa sababu wewe ndiyo msimamizi wetu na sisi tunahakikisha kwamba tutakupatia vitu vyote, vitendea kazi vyote ili tuweze kukimbia pamoja. Tunashukuru sana. Kulikuwa na swali ambalo liliulizwa kuhusiana na gharama ambazo zimekwisha tumika kwa ajili ya mradi huu. Mradi wenyewe kwa ujumla kimkataba gharama yake ni shilingi za Kitanzania bilioni 137.5, na mpaka sasa kiasi ambacho tumetumia ni kiasi cha shilingi bilioni 112 hivi point 3.4. Kwa hiyo mpaka kukamilika mradi huu tunahitaji kiasi cha shilingi bilioni 25.7, kwa sababu kuna variation ndogo ndogo zilitokea hapa katikati. Na alipozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba huko mkakati wa kusukuma kupatikana kwa hizo fedha, tulikuwa tunazungumzia hizi bilioni 25 25.7 ambazo zimebaki kwa ajili ya mradi huu kukamilika. Na kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza, tumeshapata ile ridhaa sasa ya kuendelea na hatua nyingine ya kupata fedha hizo, na kwamba hivi sasa tunaendelea taratibu na wenzetu wale wadau wengine ili kukamilisha mchakato wa kupata hizo fedha katika muda mchache ujao.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndani ya miezi 6 itakuwa mradi mzima umekamilika na utakuwa ukifanya kazi zake ambayo unatakiwa kufanya.
Labda baada ya kukamilika, mmepanga kwa maana majengo haya kuna vitu gani vinakwenda kufanyika, at least kiasi cha fedha ambacho kimetumika kiwe kina.
Majengo haya yana maeneo makubwa manne, towers ziko 4. Liko hapa tuliposimama juu yake ni hotel. Hapa kuna vyumba 81 na vyenyewe tayari kuna wenzetu ambao wameonesha hamu ya kununua na baadhi yao kupanga katika hayo maeneo. Kwa hiyo hii itakuwa na hoteli hapa. Hoteli ambayo itakuwa ni self contained, itakuwa na nyumba, unaweza ukajipikia, unaweza ukafanya vitu vingine. Lakini ile tower tuliyotoka pale nyuma ni kwa ajili ya maeneo ya makazi. Maeneo yale ya makazi kuna jumla ya takriban nyumba 40 ambazo tayari zimekwisha nunuliwa. Zimebaki nyumba 60. Matarajio yetu ni kuuza 20 za ziada. Alafu hizo zilizobaki tunatarajia kuzipangisha. Kuzipangisha kodi tutawaambia wakati tutakapofika. Lakini itakuwa kwenye bei ambayo ni ya kawaida, ambayo mtu mwenye utashi na uwezo wake anaweza akaigharamia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.